Baba Askofu Kilaini na Baba Askofu Rweyongeza, tumsifu Yesu Kristo. Mimi historia hiyo kwa inaelezwa hapa sijui hata nilikuwa wapi. Maana mwaka 1966 aliozaliwa Baba Longino, miaka 17 baadaye na mimi nikazaliwa. Lakini uzuri ni kwamba niliaminishwa tu kuwa nilizaliwa baada ya miaka 17 baadaye. Bado sina hakika kama ni kweli ulikuwa ndio mwaka niliozaliwa. Pengine inawezekana ilikuwa ni kabla au baada. Lakini pengine nianze kwa kusema yafuatayo. Nikushukuru sana Baba Longino kwa kutuweka hapa sote. Mimi nimekuja hapa baada ya kupigiwa simu na Profesa Rutinwa. Ukweli nilikuwa sijui kabisa. Na leo nikiwa kwenye kikao nikatenda dhambi kidogo kwamba nakuja sasa hivi. Kwa nimewaacha wanaendelea na kikao, mimi nikaja hapa. Hebu tumpigie makofi Baba Longino. Lakini kikubwa ninachoweza kusema, Baba Longino, umesafiri kwenye safari ndefu sana ya maisha yako. Safari ambayo ilikuwa ina maneno mengi na wakatisha tamaa wengi. Ukisoma Zaburi, siwezi nikasema ni Zaburi ngapi kwa sababu huku nilikokaa nao ni wataalamu zaidi wa Biblia. Ila unaweza ukaona vizuri namna ambavyo kitabu kimefafanua tabia ya mwanadamu. Wapo watu ambao wanaweza kukuombea mabaya na pengine usiweze kufika vizuri katika safari yako. Lakini majibu yote unaweza ukayapata katika kitabu cha Warumi 12 mpaka 19, ukaona kwamba masuala yote ya visasi aachiwe Mungu mwenyewe, wala si kazi ya mwanadamu. Kwa unachoweza kukisema kidogo, kwa kuwa umefanikiwa vizuri kufika ulipofika, yapokee yote kama baraka ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Jambo la pili, kwa waumini, mara nyingi mimi nikipita pita mtaani, waumini na hasa wa kanisa hili Katoliki, ni kama kidogo tumepoteza mwelekeo. Ukifika huko nje utakuta kuna baadhi ya watu wakati fulani hawataki kutoa sadaka, kuna watu wengine hawataki kuungama. Ukiuliza anasema, ah, mimi sitaki kabisa bwana, mapadre wanakula tu hela zetu. Labda pengine nitumie madhabahu haya kusema kwamba niwaombe sana ndugu zangu wa Kristo wa Katoliki, tusikengeushwe kiimani. Watu hawa wanahitaji maombi sana ili taifa letu liweze kwenda kama linavyokwenda. Wengine tunarithi imani zingine, lakini kumbukeni mkataba wetu na katiba yetu ipo hata kwenye ile sala ya nasadiki. Na ndio maana watu tunasema nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Hatujawahi kusema tunasadiki kwa makanisa mengi. Sasa tusipoelewa mkataba huo wa kiimani, tutajiingiza kwenye dhambi na laana kubwa ambayo hatuwezi kujikwamua. Unaposema mimi siwezi kuungama huko kwa padre, basi hata kwenye ndoa kajifungishe mwenyewe, kwenye ubatizo kajibatize mwenyewe. Kwa nini kwenye ubatizo umuite padre? Kipaimara umuite padre, ndoa umuite padre, kuungama na ungama peke yangu kwa Mungu. Kwa Kwa niwaombe sana ndugu zangu Kanisa Katoliki, tusikengeushwe na imani tofauti na Ukristo Katoliki. Na nalisema hivi kwa sababu mimi ni Mkristo Mkatoliki. Nimetoka kule Iringa kwa Baba Askofu Tarisius Ngalalekumtwa. Jimbo langu ni kule Iringa nilikotoka. Parokia yangu inaitwa Ipogolo. Kigango changu kinaitwa Ipogolo. Jumuiya kuu ya Mtakatifu Mario. Jumuiya ndogo ya Mtakatifu Fulgensia. Kwa hiyo ni Mkristo Mkatoliki. Kwa hiyo ninachokisema nakuwa na kifahamu fahamu kidogo. Ingawa huku mbele nimeambiwa kuna madokta wengi. Hata hivi najipa ujasiri tu namna kuzungumza. Labda niseme la mwisho. Nimeambiwa pia hapa kuna maprofesa wengi katika mkoa wetu wa Kagera. Ukweli maprofesa na watu waliosoma ni wengi sana. Lakini ningeombeni sana kila mmoja kwa muda wake auangalie hali ya mkoa wa Kagera. Tunaposema mikoa top 5 yenye umaskini wa kutupwa, Kagera ni mkoa wa 26. Mimi ningeomba jambo moja. Naombeni ushirikiano wenu ndugu zangu. Ushirikiano namna gani tuukwamue mkoa wa Kagera. Nimefanikiwa kutembea mkoa wote. Una tarafa 27, kata 192, vijiji 662, mitaa 66, vitongoji zaidi ya 4000. Nimetembea pote hapa. Shule za msingi ziko karibu 1030. Lakini ukienda kule hali pia ya utapiamlo iko juu sana. Tunaweza tukawa tunacheka, lakini kiukweli kabisa kuna maajabu hapa namna kujifunza. Wapo wasomi waliozaliwa hapa, tunaomba mtusaidie namna ya kuukwamua mkoa. Ufike pahala ambapo na sisi tunaweza kujidai kwamba kweli mkoa wetu umetoa wasomi wanaoweza kuendeleza mkoa wetu. Salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mama mjasiri, naomba tuendelee kumwombea Rais Samia. Akiteteleka yeye ni rais taifa kuteteleka. Tumuombee ili pia aendelee kufanya kazi za kulisogeza taifa mbele. Na sisi aliyoteua, naamini kabisa tutafika mwisho mwema, ili angalau mikoa yetu na hasa mkoa wetu wa Kagera uweze kuwa miongoni mwa mikoa ambayo itaondoka kwenye umaskini mkubwa. Kagera watu wake ni maridadi. They are very smart. Lakini inawezekana tunashindwa kutofautisha kati ya usmart na umaskini. Poverty ni kitu kingine, smartness ni kitu kingine. Kwa mimi ningeomba sana, tunapokuwa maridadi tuwaokoe na wenzetu wengine. Leadership maana yake kubwa is how you can help others na kuwa raise hao wengine ili waweze kuwa katika level moja. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kagera, nadhani mmenielewa. Ofisi yangu iko wazi, mnipe mawazo. Na leo uzuri naongea mbele ya mababa hawa. Maendeleo ni sadaka ya Mungu pia. Baada ya kusema haya, mimi nawashukuruni sana. Haikuwa agenda yangu kubwa kusema haya, lakini kwa sababu nilikuwa sijajipanga, naamini sijapotea. Asanteni sana.